Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi.
Tumeona nao Al Ahly wameweza kuruhusu bao dakika za mwishoni kabisa, wameshindwa kuweza kushikilia bomba kuweza kuzuia angalau kuweza kupata alama tatu. Tumeona Zouzoua Pacome anawaamsha mashabiki wa Young Africans ambao walikuwa wanatamani kwa muda mrefu kuweza kusimama kuweza kushangilia bao. Young Africans kwa dakika chache waliweza kupanda vizuri kwenye lango la Al Ahly na wakaweza kupata bao. Kitu gani ambacho kilifanyika kwa dakika chache zile?
Nafikiri kuingia kwa Kennedy Musonda kuliongeza acceleration ya wachezaji wa Yanga pale mbele. Walau Stefan akawa amekuwa out of target, kwa hiyo mipira mingi akawa anapigwa kwa Kennedy na akawa anakimbia anafika kwa haraka kwenye maeneo sahihi na akaweza kutengeneza ama kuseti ule mpira. Pacome so professional yule jamaa. So professional. Unaelewa kwa nini amekuzwa kwenye klabu ya Slavia Praha. Waliona talent aliyokuwa nayo. Top man, top man, just a top man.
Sasa Young Africans kitu gani sasa kifanye kwa mtazamo wako juu ya msimamo wa kundi lao ambalo wako hivi sasa? Wao wapo wanaburuza mkia. Kitu gani kifanyike kwenye mechi ambazo zimesalia?
Nafikiri cha kwanza ni kuweza kutengeneza mwenendo mzuri wa kushinda, kwa maana washinde dhidi ya Mediama, kwa sababu ndio mechi pekee ambayo inaweza ikawarudisha kwenye ramani. Lakini pia wanapaswa kupambana vyema kwa sababu ni aina ya mechi ambazo zinazofuata hakuna excuse, lazima washinde ili wawe kwenye wakati mzuri wa kuendelea kusalia kwenye ramani ile ya kupambania hatua ya robo finali. Kwa hiyo waende waka focus na hiyo michezo, wasahau na matokeo yaliyopita, the rest itakuwa kila kitu kinawezekana.
Sasa tuangalie Simba Sports Club nao wameweza kupata sare ya bila kufungana na Jwaneng Galaxy nchini Botswana. Jicho lako limeona vipi kwenye dakika 90 ambazo Simba amecheza?
Well performed, Simba wamerejea walao kwenye ile hamu ya kutaka mpira. Wanaweza wakawa hawajarejea kwenye ule ubora wao, lakini walao ile ari ya kutaka mpira na kutaka kucheza mpira ilionekana. Ilionekana kwa sababu kulikuwa na uwezo wa kuania mpira kwenye nafasi, lakini pia kulikuwa na uwezekano wa kutengeneza hizo nafasi za kucheza zaidi. Nafikiri hicho ndio kilikuwa kitu positive kwa upande wao, ingali bado makosa ni yale yale. Wanaruhusu sana mipira ya 1v1 hasa kwenye eneo la striking force, nani striking force ya opponent kwa maana safu yao ya ulinzi, lakini pia wanashambulia bila hesabu nzuri sana pindi wanapofika kwenye eneo la mwisho.
Sasa tumeona Benchika ameanza vizuri kwenye kibarua chake ndani ya Simba Sports Club kwa kuweza kupata sare, lakini tumeweza kuona mabadiliko hususan katika upande wa kikosi ambacho kilianza. Chama alikuwa bench, lakini pia tumemwona Onana akiwa ameanza. Unadhani kitu gani ambacho Benchika alikitazama zaidi kumweza kumweka benchi Chama kuto kumwanzisha tangu kipindi cha kwanza?
Nafikiri alihitaji play, ndio maana akaja na wachezaji wanaopenda kimbia uwanjani, lakini pia hizi ndo athari ambazo wanakuja nazo mwalimu mpya yoyote anapoingia kwenye timu. Kuna watu mnaoamini anaweza yeye asiwaamini, na kuna watu msiowaamini anaweza yeye akawaamini.
Kabisa.
Nafikiri Robertinho alivyoingia Simba, badiliko la kwanza lilikuwa la Kibu Dennis kuingia kwenye kikosi, lakini walimu wengine wasingeweza kuona kitu kama hicho, wangekuja na mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo ni effect tu za kawaida za mwalimu mpya anapoingia kwenye timu, lakini pia ni effect za kawaida pindi timu inapohitaji kushinda.
Sasa ukilitazama kundi la Simba linaonekana kuwa ni kundi gumu zaidi kwa namna ambavyo wamekusanya alama kila timu. Tumeona Wydad michezo miwili hajaweza kupata alama yeyote ile. Kitu gani ambacho Simba waweze kukifanya katika michezo iliyosalia kuhakikisha kwamba wanakwenda kucheza, wanakusanya alama na wanapata matokeo mazuri?
Nafikiri wanahitajika kuendelea kupush na kuendelea kuongeza effort zaidi, kwa sababu wana kila sababu ya kuweza kupush na kuendelea kuonesha ubora ambao unatakikana, lakini pia wanapaswa kuimarisha kwenye eneo la umaliziaji. Jean Othos Baleke nafikiri jana ndo alikuwa kikwazo zaidi kwa Simba kuliko hata mabeki wa timu ya Jwaneng Galaxy. Otherwise Hakuna nafasi ngumu sana kwenye kundi lao, bado kundi lao lipo wazi na inawezekana. Yeah.
Sawa sawa, tume watazama Simba namna ambavyo wamecheza, kwa namna ambavyo wamecheza, kuna mabadiliko gani na Simba ya Kadena na Simba ya kocha Robertinho?
Nafikiri utulivu ndo umeongezeka na hamu ya kutaka mpira. Yaani mimi nikiwa na mpira siuogopi, nikiwa nataka mpira naweza kuomba na vitu kama hivyo. Nafikiri hicho peke yake ndo kilichokuwa kinabadilika sana, kwa sababu ilikuwa imefika kipindi ambacho wachezaji wa Simba hawautaki tena mpira, wanajificha, hawakimbii. Lakini jana tumeona tofauti, tumeona wachezaji wakijituma, wakikimbia. Nafikiri baada ya dirisha dogo la usajili inawezekana mabadiliko makubwa yakawepo kwenye kikosi.
Sawa sawa, mchezo ambao unakwenda kufata, Simba watakwenda nchini Morocco, Mohamed wa tano kuweza kupetana na Wydad Casablanca ambao wana maumivu ya kupoteza michezo miwili mfululizo. Simba wakafanye kitu gani zaidi wakiwa nchini Morocco ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri?
Wanaenda kwenye mechi ngumu, lazima wakajitume, wakajitolee, lakini pia wakapambania jezi ya timu. Hakuna excuse kwenye mchezo huo, hakuna maneno mengine, kwa sababu Wydad amepoteza mechi mbili, hatataka kupoteza tena mechi hiyo. Kwa hiyo atakuja in a serious focus, na nafikiri anaweza kawa na wakati wa kupambana sana kuliko wakati wowote. Yupo kwenye uwanja wa nyumbani, yupo akiwa hana alama, anahitaji alama tatu za kwanza. Haiwezi kuwa mechi rahisi hata kidogo. Ni lazima Simba aende kule akapambane kwa 100% na aweze kutoa ubora anaohitaji.
Sasa tumalizie hii zungumza kiujumla sasa kwa timu zetu ambazo zinatuwakilisha katika mashindano haya ya CAF ya klabu bingwa barani Afrika, kwa namna ambavyo timu unavyozitazama hivi sasa, wape neno la mwisho, wape ushauri.
Nafikiri wachezaji wafahamu kwamba hakuna excuse. Experience inapatikana hivi. Kwa waende wakapambane, wakaendelea kuzipambania jezi zao, waende wakaendelea kuzipambania nembo zao. Lakini kwa Tanzania nafasi bado ipo. Tusiwakatie tamaa mapema. Nafasi bado ipo na inawezekana kabisa tukawapeleka wote kwenye hatua ya robo finali. Ni swala la muda tu.
Sasa nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani pia.
Naam, huyo ni Nazareth Upete, tumetoka kuzungumza naye mambo mengi zaidi. Tumeona, tumeitazama maisha yake, tumetazama Young Africans, tumetazama Simba Sports Club, lakini pia ametoa ushauri kwamba kwa wachezaji waende kujituma kweli kweli kuweza kuhakikisha kwamba wanapambania nembo za timu zao, lakini pia wanapambania taifa letu la Tanzania kuweza kufanya vizuri katika mashindano haya ya vilabu barani Afrika. Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Naitwa Clinton Epmaki Boden Sabro Machine Blue Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchango mzima waweze kunitazama kwa ufasaha zaidi. Tunapewa nguvu kubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini nafasi za kuhamia kidato cha pili mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya science, biashara, masomo ya sanaa. Wana ofa babu kubwa ya kuweza kukufunza au kukufundisha wewe masomo ya sanaa, hususani kama muziki. Kama unataka kuwa kama Diamond Platnumz, Ali Kiba, Harmonize, Peter Sullivan Provost Boys Secondary School kuweza kupata elimu ya muziki na kuweza kupata kujiajiri zaidi. Endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nikutakie siku njema.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.